They reside in the streets. This is the place they call home, day in, day out. A place that makes them do all sorts of things to survive. Among them, snatching your bag. But the story has since changed. Today, there are fewer on the streets thanks to the Street Families Rehabilitation Trust Fund. The fund offers support for street families, and 300 of them graduated in various disciplines at the PCEA Eastleigh Community Center.
You all remember the time when our youths were carrying sewage. You all used to close your windows to avoid them. You remember the bag snatching? That is no more. I cannot say they are responsible as such.
Isaac Ayako and Catherine Wanza are living their dream. A dream that was once just that, a dream.
Nililetwa na watu wa transfer na nikamaliza kosi yangu, na sasa niko na kosi yangu kwa mkono, naweza toka kwenda kuuliza kazi na nipate.
A success story they will live to tell, a story of hope and inspiration.
Yaani ukishapata hizo skills, utatafuta hiyo chakula yenye ulikuwa unakosa. Na yani hii ni opportunity na haiwezi kuja mara mbili, inakujanga once na inaisha.
Mtu atoke huko kwa street akuje atujoin, hata sio lazima akuje anze, ataanzia mwanzo mahali mimi nilianza, na atakuwa pia atapata ile talent yake ile alikuwa anatafuta, sababu sisi ni watu, sisi ni binadamu, si ati kukua kule street ni kupenda kwetu, hapana.
Joyce Awino.
Optimism is high. They now share the honor with apparent grace as they stride back to the real world as new, transformed individuals.